Tuanzie kwa masuala ya mtihani wa kitaifa ambapo mtihani huo wa kitaifa wa KCPE umeanza rasmi hii leo, huku watahiniwa kote nchini wakifanya mtihani wao wa hisabati kati ya 7 wanayotarajiwa kufanya katika siku 3 zijazo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alisimamia kutolewa kwa karatasi za mitihani katika kaunti ya Kiambu mapema Jumatatu hii, amesema kuwa usalama wa wanafunzi unazingatiwa, akionya juu ya udanganyifu. Mtihani huu ambao kawaida hufanywa mwishoni mwa mwaka unafanyika miezi 5 baadaye, ikiwa ni baada ya kuahirishwa kwa sababu ya janga la COVID-19 mwaka uliopita.
Wanafunzi wa darasa la 8 walioanza mtihani wao wa kitaifa wa KCPE wa mwaka 2020 wameanza safari nyingine katika maisha yao ya masomo, ingawa katika hali tofauti zilizotokana na janga la kimataifa linaloendelea kuangamiza maisha ya wengi kote duniani. Kufikia saa 12 asubuhi, maafisa wa Wizara ya Elimu walikuwa tayari katika vituo maalum vya ukusanyaji mitihani kote nchini kuanza ukusanyaji wa karatasi za mitihani za siku hiyo. Kulingana na Baraza la Mitihani la Kenya, watahiniwa takriban milioni 1.2 watatarajiwa kufanya mitihani katika vituo 28,467 vya mitihani ya KCPE. Wizara inasema kwamba vituo vilivyoathirika na mafuriko, ukosefu wa usalama au kufungwa vitahudumiwa katika shule zingine au taasisi za serikali. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wazazi kwamba watahiniwa ambao hawawezi kupata vituo vyao vilivyosajiliwa wataruhusiwa kufanya mitihani katika vituo vingine.
Everybody in this republic to pray for our children, because this is the very first time in the history of this country that our children are going to face an examination after having been away from class for 7 months.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wazazi kwamba watahiniwa ambao hawawezi kupata vituo vyao vilivyosajiliwa wataruhusiwa kufanya mitihani katika vituo vingine.
Those people who took money from the children, and we find that the children were not registered. We have decided as a government that the children must take the exam. Even though under protest, they must take the exam and they must not be penalized.
Wakati wimbi la tatu la janga la COVID-19 likigonga nchi kwa sasa, wizara inasema kwamba miongozo yote ya Wizara ya Afya itafuatwa kabisa katika vituo vya mitihani, ambapo KNEC inaweka mipangilio ya kukaa mita 1.2 kati ya watahiniwa.
The examination is being secured. The integrity of the examination process shall remain unquestionable. Each center manager has 2 policemen whose job is to ensure that that examination is kept with the utmost integrity.
Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Huduma kwa Walimu Nancy Macharia ametoa wito kwa walimu wote kuchukua chanjo ya COVID-19 kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kama wafanyikazi walio mstari wa mbele. Akizungumza huko Kisumu wakati akisimamia ufunguzi wa kontena ya mitihani ya KCPE leo, Macharia aliwataka walimu wote kuzingatia kanuni za afya wakiwa kazini wakati wa utoaji wa mitihani ya kitaifa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Leila Mohamed, NTV.